Yes guys, welcome back to our YouTube channel. William Ruto anaona fireworks from the governor of Trans Nzoia County, Governor Natembeya. Kumbuka guys, today Governor Natembeya wakati ambapo alitua Kisumu County kulikuwa na chaos. Unaona watu wangu, na kulikuwa na celebrations.
Na mimi nimesema nitajitolea vile Yesu alijitolea. Hata kama watanifinya watu yangu, msikie, hii mateso isikuwe ni ya bure.
And now guys, William Ruto amejawa wasiwasi. And William Ruto akiwa upande wa Meru amekuwa angry and bitter. Sikiza.
Na mimi nataka niwashukuru watu wa hapa sehemu hii kwa kunipatia huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Huyu muungwana niwaambie, sasa niko na deputy. Huyu anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA, ni mtu mwadilifu. That is how we are going to change Kenya. Nyinyi mnanielewa? Yes. Ananisaidia kusukuma hii gurudumu. Mumemuona sehemu mbalimbali akisukuma gurudumu ya Kenya. I am very proud that I have a deputy who understands government, who understands what we are doing in agriculture, who understands what we are doing in infrastructure, who understands what we are doing in education, who understands what we are doing in health, and is supportive to the ministers and to me to make sure that Kenya is going forward. Sio mtu ya kisirani, sio mtu ya hasira, sio mtu ya chuki, sio mtu ya ukabila, ni mtu anaelewa deputy president si mtu ya Meru. Deputy president ni wa Republic of Kenya. That is the man I have. Tunaelewana jameni? So tuendelee namna hiyo, na hiyo ndio Kenya itasonga mbele kama risasi.
Na hiyo yote ni kwa sababu ya Rigathi Gachagua kuweza kuwa impeached na kisha mambo ya opposition ikaamka zaidi. So I can tell you that the more William Ruto anapiga ama jamaa vita, the more ama jamaa wanaji upgrade. Unaona watu wangu, ndio sasa wanapandishwa experience. Na ndio sasa Wakenya pia wanaendelea kuwafuata zaidi Rigathi Gachagua na Natembeya. Unaona watu wangu, because wao saizi ndio opposition wakubwa wanapiga hii serikali. Raila Odinga amenyamaza, na Raila Odinga ilikuwa atafute legacy hapa nchini Kenya, but Raila Odinga saizi I can tell you that even saizi atakuja kusimama kwa kama chief ama luguru ama village elder, hakuna mtu atamvotia. Unaona watu wangu, because alikuwa opposition na ambaye Wakenya walikuwa wanamtegemea zaidi. Saizi yeye ni co-president. Unaona guys? So now kumechemka. And I want you to listen to Governor Natembeya jinsi ambavyo anajaribu kuterrify news saying that yeye hawezi ogopa even if William Ruto akuje mara ngapi, amshike mara ngapi, yeye ataendelea kutetea Wakenya. Unaona watu wangu? So huyu jamaa amewin support ya watu wa Western wote. Believe me guys, because ukiangalia Kisumu jinsi ambavyo huyu jamaa alikuwa anapokelewa pale, then inaonyesha kwamba huyu jamaa anaweza vie a presidential seat, then he can defeat William Samoei Arap Ruto. Bora tu akuwe na support from the mountain. Tunaangalia sana mountain. Unaona watu wangu, akipata support then huyu jamaa anaweza defeat President William Ruto. So na William Ruto unajua hana support. Nilikuonyesha jana venye Kimani Ichung'wah alitoroshwa. Unaona Professor Kithure Kindiki ndio huyo anajiforce kwa wanamuziki. So now Rigathi Gachagua pia akasema kwamba okay, wale wanamuziki wote wa Kikuyu ambao walienda kwa Rais William Ruto walimjoin kwa sababu ya tumbo zao, wote wa apologize ama Kenya watafanya nini? Hawata wa support. Wakienda kwa club watatoroshwa. Pale kwa accounts zao za YouTube watakuwa wanaenda ku unsubscribe. Unaona watu wangu? So hiyo ni dangerous kwa hawa wanamuziki. So guys, ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na nasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Zile moment sana guys, mnaweza kuchukua kulike video, acha Mungu aweze kuonekana, akutetee na akupiganie kwa kila jambo. Kwa hivyo guys, first of all nataka usikize jinsi ambavyo Governor Natembeya lecturing William Ruto. But kabla usikize guys, I want you to listen to Gen Zs ambao wako Nairobi County wanasema ya kwamba tutakufa na Natembeya. This time round tunakufa na Natembeya and not Rigathi Gachagua.
Hatutapembeleza mtu. Mimi sijawahi kaa kwa baridi ati sababu ya mwanasiasa. Sababu nimekuja kuona kule Western sahi kuna mti iko na matunda na asali. Sasa ndio maana niko hapa na nitakufia mtoto wetu kufa na kupona. Sahi kila mtu akule kwa mlango yao. Waluya watakula kwa mlango ya George Natembeya. Wakamba wakule kwa mlango ya Kalonzo. Sisi hatutapembeleza mtu raundi hii. Na ukikuja kuguza mtoto wetu tutakunyorosha saa hii, hakuna maneno ingine. So mimi naongea na watoto wetu wa Western. Tafadhalini na waomba tushike mtoto wetu mkono, tusonge mbele pamoja. Tunataka George Natembeya akue kwa ile meza. Rigathi akiwa hapo, Kalonzo akiwa hapo, akue kwa hiyo meza kibagain matunda ya Western. Nzoia imeuzwa sababu hatuna mwanasiasa ambaye anapigania Waluya. Mtoto wetu akikuja kuongea kuhusu Nzoia, wakumbavu wengine wamepewa pesa shilingi mbili mbili, kila mtu milioni 5, Wetangula kakula 1 million, mwingine Musalia Mudavadi 2 million. Hadi sasa saa hii wanakuja kuleta hapa mtoto wetu.
MCA wanapewa 20,000.
Mimi nataka kutangazia Wetangula, huyu ukumbavu umekuwa nayo ilikuwa ya zamani, na tutadili na wewe.
Sasa 20,000 ya nini sasa?
We are going to beat you. Tutakunyorosha Musalia Mudavadi, tumunyoroshe. Hawa Waluya kura yote ya 2027 itaingia kwa baloti moja, na nimesema George Natembeya akisema left, hata ikiwa ni shimo ndaanguka huko ndani, baadaye ndio ndajua kama nimeumia. Sababu Wakamba Wajaluo walikuwa wanaambiwa na Raila Odinga left, wanaenda maandamano wanakufa kwanza, ndio wanasema kumbe tulikuwa tunaumia. Hapo ndio tunaelekea. Na kama Ruto ametangaza vita na sisi jamii ya Western tuko tayari kupambana naye na tutamuwekelea, sababu hakuna Mluya muoga. Huyu mtu anatuuzia uzia uoga akituletea hapa mtoto anafikiria sisi ni wajinga. Nimeambia Ruto, wewe kanyaga Western ndio utajua juu tutakufukuza. Na uleta hao maaskari wako wote tutawashughulikia vile inafaa. Siogopangi askari siku hizi nimewazoea. Sasa mimi nataka kuambia any police officer kule Western na huyo Kasongo wenyu akuje tumshughulikie, tumunyoroshe, ndio mjue George Natembeya ako na nguvu. Na tupatane kesho, tutakuwa hapa mapema saa 12. Waluya wote ninawaomba kesho, kesho tunataka tufunge hii town. Hakuna biashara inafaa kuendelea kesho hii town. Kila mtu afunge biashara, mtoto wetu atakuwa anakuja. Asanteni sana.
Napenda kusema hivi, sahii hapa tuko hapa Integrity Center. Sisi sahii ni saa 3, tumetoka huko bunge, tumekuja kujua ni nini, kwa sababu walishika Natembeya. Hakuna kitu tumeambiwa. Sisi tunataka kutangaza hali hatari, kwa sababu sisi tunasimamanga na wale maviongozi wenye wanasimama na wananchi. Natembeya anaongea lugha moja. Natembeya hataki mambo ya njaa na mambo ya corruption. Sahii wameshika Natembeya wakaleta hapa Integrity Center. Anne Waiguru aliiba 200 million ya NYS, hajawahi shikwa hadi wa saa hii. Wakina Aden Duale wamejificha kwa hii serikali ya William Samoei Ruto because they are big people in this government, corrupt people. Sisi tunasema hivi, kesho sisi kama watu wa bunge la mwananchi Jacaranda, mtatua hapa Nairobi, tutakuja na tutademonstrate kwa sababu mumeshika right man wetu. Na sisi tunataka kusema we don't want intimidation in our country. We want peace and loyalty. And people like Natembeya, they are talking the same thing that people of Kenyans are talking. We are Kenyans, we are saying that tutaki njaa, hatutaki intimidation, hatutaki mambo ya kushikwa ovyo ovyo. Wakina Mudavadi na Wetangula wamekula nchi yetu. Wataki Waluya wakue watajirike. Ona nini Webuye Pan Paper imekufa kwa sababu ya watu wawili. Nataka kuambia jamii ya Waluya, mimi natoka Nyanza, lakini na support Natembeya kwa sababu ya kazi ya Natembeya nafanya. Tunataka kusema hivi, Wetangula na Mudavadi wasikanyage Western. Mkiona matako zao huko, mnyorose kiboko.
Watu kama hao wanafaa kuchapwa, watafute kwao. Kwanza nishagundua Mudavadi na Wetangula si Waluhya halisi. Walinunuliwa Uganda na mama yao wanatoka South Africa. Tushajua. So kesho sisi tutakuja hapa watuambie ni kwa nini wali arrest nani George Natembeya saa 8 usiku. Those are criminals. They should not arrest someone in the midnight. So sisi tunasema kesho tuko hapa na tutakufa na governor wa Trans Nzoia. Asanteni sana.
Mimi nataka kusema hivi, watu wa Western wametumika miaka nenda miaka rudi. Unapata Mluya kazi anaweza fanya ni kazi ya mjengo, ati kazi anaweza enda kufanya kwenda kufulia Moria mama nguo. Unapata Mluya analinda ghorofa kama yeye analipwa 4,000. Unapata Mluya mwingine anatembea na patipati hapa, anatusi George Natembeya, na yeye hata nyumba ya mabati imeshinda kulipa. Mimi nataka niwaambie kesho, William Samoei Ruto, mimi nataka nikuambie kesho, kama mtu atoa George Natembeya, mtatuua sisi wote. Na mimi nataka niwaambie 2027 kama George Natembeya atakuwa kwa hiyo meza, hiyo meza ndio tutavunja. Na kama unajua ni muoga 2027 urudi kwa tumbo ya mama yako. Hapa Kenya tumetumika kama condom, lakini hakuna, tumeenda maandamano. Watu tunaendea watu maandamano waende kuandikwa kazi. Unapata hadi mtu mwenye ako na 90 years ako kwa kazi na wewe kijana una kazi. Ati wewe unaongea pale Jacaranda unaambia ati wewe ni chokora. Sisi ni chokora, ndio sisi ndio tunawatetea. Nataka tuwaambie mmetutumia kama condom na tumechoka na nyinyi. Tunataka tuwaambie 2027. Unaona hiyo ile tulisema tunasafirisha nayo watu wakienda Bondo hiyo. Hiyo ndio tunasafirisha na huyu jamaa akienda kwake. Unajua huyu jamaa ametuzoea. Raundi tunataka tukusafirishe uende ukae na Recho huko. Ati hiyo kazi yako nyinyi pia mnaiba. Sijui mmeenda kukopa 100 billion imefanya nini? Sio ndio mnatembea nazo mkisema mnafanya na kuna kitu mnafanya. Mimi nataka niambie jamii ya Waluya. Kama unajua ulizaliwa na Mluya, na unajua ulitahiriwa saa 12, saa 12 ulitahiriwa.
Asubuhi saa 12 simama kisi.
Kesho ukue hapa town. Na kesho kama nyinyi wanaume, kuja mdili na sisi. Mtajua sisi pia ni wanaume. Sisi tunajua George Natembeya ndio atakuwa president wa sita. Wao wengine sijui wanaitwa majina mingi wao. Mtu ako na kura 600 na kuja kutuambia atakuwa president. Hiyo haiwezekani. Hatuwezi chukua kura milioni 8 tuweke kwa 600. Hiyo haiwezekani. Maybe tuchukue 400, 600 ndio tuweke kwa hiyo milioni 8. Kama si hivyo, haiwezekani. Nataka niwaambie, kama nyinyi mnajua Natembeya amefanya makosa, mtuambie amefanya nini. Ati kiongozi mwenye anafanya kazi nyinyi ndio mnashika, na viongozi wenye wanaiba pesa kama wakina Junet wao hamwezi shika, ati wanatetea government. Sisi hii government hatutaki, tumechoka nayo. William Samoei tumechoka nayo kama mtoto mwenye mamake alikuja naye. Unalisha mtoto wa mtu alafu mama yake na baba yake anataka kwenda naye. William Samoei Ruto, ingekuwa pale tunaweza kukupeleka, tungekupeleka. Na sisi si waoga kama Waganda. 2027 kama wewe ni muoga, urudi kwa tumbo ya mama yako.
Vijana wadogo kuangaishwa kwa mambo ya vitu za uongo, mambo ya politics, ya kwamba waliohusika na kuuza Nzoia na waliohusika na kuuza Sony Sugar ndio wameleta George Natembeya hapa, kwa sababu njama yao ni kuuza kampuni zetu ili sisi tukue slave. Na tumesema ya kwamba tutakuwa watumwa 2027 ya wanasiasa ambao wanapenda tumu zao. The only person ambaye anaweza kutupigania Kenya tuondoke kwa umaskini ni Gavana Trans Nzoia, na tuko tayari kupoteza maisha yetu ili sisi watoto wetu wakuwe sawa. Tumefanya maandamano almost 25 years, lakini hatuna kazi. Wanaume ambao wamekuwa governor 10 years, wengine wamekuwa wabunge 20 years ndio wanapewa kazi. Sisi hatuna kazi, na Natembeya anasema kwamba lazima sisi wenyewe kama vijana tupewe kazi, na ndio maana saa hii saa 3 niko hapa kwa niaba ya gavana.
Maana lazima mshikilie nyuma ili tukomboe, ama namna gani? Maana maisha yetu sio mazuri. Na mimi nikisema maisha ya Mluya ibadilike, wengine wanafinya mimi, si ndio? Na mimi nimesema nitajitolea vile Yesu alijitolea. Hata kama watanifinya watu yangu, msikie, hii mateso isikuwe ni ya bure. Ikifika wakati ya kupiga kura, tunapiga kura kama tumefungua macho. Wakati wa kupangwa na watu kutoka sehemu zingine kuja kutupanga sisi, maneno yalikuja 2022. 2027 hizi namba za Waluya ambayo ni mingi, lazima iweke tofauti katika maisha ya watu wetu. Sisi tuko na jukumu la kubadilisha maisha ya watoto wetu na wajukuu wetu, si ndio? Na mtu asiwauzie wa uoga wote. Kenya ni nchi huru, tuko na katiba ambayo ni nzuri kuliko katiba yote katika taifa la mataifa yote. Msiogope watu yangu. Waluya tunaweza kuwa oga siku gani? Ati mkiona mtu anakuja mnakimbia. Msikimbie, mimi niko mbele, tunapambana kupanga maisha ya watu wetu. Tuko pamoja watu wetu.
Sasa unajua mimi wamenipimia hewa, tumejiongea sana, wanatupa tear gas. Sitaki watu wangu wapigwe. Tukae pamoja, tutakuja kujipanga vizuri, si ndio? Wala ambao wamekaa pale miaka mingi hawajaleta tofauti katika maisha ya watu wetu, tumesema wafanye nini? Wafanye nini? Nafikiri wamesikia. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana. Muko wazima? Muko chonjo? Sisi tumesema sasa lazima tujipange, si ndio? Kuna wale ambao wakiona tukijipanga wanakasirika, wanaleta makasiriko, hawataki Mluya ainuke juu, si ndio? Na mimi nimesema nimejitolea, wakati huu lazima Mluya afike kwa ile meza, wapende wasipende, si ndio? 27 kwenda mbele, tunajipanga watu wetu, si ndio? Sisi mkoa wa Magharibi umaskini umekita mizizi huku. Factory zote zetu zimefanya nini? Zimekufa, si ndio? Mumias ilikufa, Nzoia imekufa, kila kitu imekufa, si ndio? Sisi tunafanya kazi ya kuchimbia watu makaburi, kupalilia mahindi ya watu, kukuwa ma watchman Nairobi, kukuwa mayaya Nairobi. Umaskini umetumaliza na tuko watu wengi, si ndio? Sasa watu wetu, mkiona mambo ambayo inafanyika hii yote ni kwa sababu inaongea lugha ya mwananchi. Nyinyi mtasimama na sisi, mtasimama na sisi. Unajua hawa jamaa wametupimia hela, hawataki hata tusimame mahali popote. Sasa mimi nawasalimia nikienda, si ndio? Ili baadaye wasikuja.